Watu wote waliofanikiwa hupenda sana kujishughulisha. Watu waliofanikiwa si wavivu. Kama uamini, watafute, uone wanavyofanya, uone siku yao ikoje. Kila mmoja anapenda kuwa na mafanikio, lakini mafanikio hayaji tu bila juhudi au jitihada maalumu za dhati na discipline na mambo yote haya kwa pamoja. Sasa leo hii tutaangalia ujasiri unavyomfanya mtu aweze kubuni njia mbalimbali za mafanikio. Mojawapo ya njia inayoweza kukutoa hapo ulipo na kukupeleka katika hatua nyingine nzuri zaidi ni ubunifu. Mtu yoyote anayependa kuwa na mafanikio maishani inambidi awe mbunifu katika nyanja mbalimbali, ili kama yeye ni mfanyabiashara basi aweze kuliteka soko kubwa zaidi. Unaweza kuwa mbunifu katika fani yoyote ile ulionayo ama kipaji chochote kile ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu kitakachokufanya uwe mtu tofauti kabisa katika maisha yako. Kama wewe ni mwalimu ambaye ni mbunifu wa kufundisha, maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu utasifika kwenye shule yako na sifa zako zitafika mbali hadi kwenye mashule mengine na shule nyingine na nyingine na nyingine. Hali hiyo itakufanya utafutwe na shule nyingi zaidi. Sasa ni uamuzi wako kuchagua tu wapi uende au shule ipi uende ukafundishe, lakini chanzo ni ubunifu. Ama utatafutwa na wanafunzi kutoka shule mbalimbali ili uweze kuwasaidia katika masomo yao ya ziada, aka tuition, ili waweze kufaulu zaidi mitihani. Hapo wewe si yule wa zamani tena, bali umekuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa kutokana na nini? Na ubunifu wako. Kama wewe una ofisi ya ushonaji na ukawa mbunifu mzuri zaidi wa mavazi, sifa zako zitafika mbali sana na watu wengi watakutafuta kwa ajili ya kuwabunia mavazi yao. Tayari utakuwa umeshajijengea jina. Cha msingi ni kuongeza jitihada ili wale wateja wako usiwapoteze na uweze kutengeneza wateja wengine wengi zaidi, maradufu na maradufu. Kama wewe ni mbunifu wa kupika chakula ama vitafunwa mbalimbali, utajulikana mtaani, kwenye ofisi ama kampuni mbalimbali, na hata kutafutwa na watu kwa ajili ya shughuli zao kama sherehe mbalimbali. Chanzo ni nini? Ubunifu. Sasa hiyo ni mifano michache tu ambayo unaweza kujifunza ndani yake. Si hivyo tu, bali unaweza kutumia uhandisi wako kwa kujenga nyumba nzuri, ukatumia uandishi wako kwa kuandika habari nzuri, ukatumia udaktari wako kutoa ushauri na kutibu vizuri wagonjwa wanaokuja mbele yako. Tumia akili yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa mbunifu zaidi ili uweze kuwa na maisha mazuri zaidi. Binafsi naamini kuwa kila mmoja Mungu amempa kipaji ama akili kwa ajili ya kuwa mbunifu zaidi. Tatizo lililopo kwa watu wengi ni kukata tamaa. Wengi wetu wamekuwa wakikatishwa sana tamaa na ndugu, jamaa au marafiki, na mara nyingi wanaweza kufanya jambo ambalo likawafanya wasifanikiwe kabisa kama walivyofikiri matokeo yake. Kwa hiyo badala ya kutafuta ufumbuzi kwa nini hali hiyo imetokea, wao hukata tamaa na kuamini kuwa kamwe hawawezi kufanya lile jambo likafanikiwa, labda waendelee tu kuajiriwa. Sasa inabidi tubadilike kimtazamo, kiakili na kifikra, ili kila mmoja afurahie maisha yake yaliyopangiwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hivyo, endapo unaamini jambo fulani haliwezekani, basi hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwamba ukiamini unaweza jambo fulani linawezekana, sahihi. Ukiamini jambo fulani haliwezekani na uwezi, sahihi pia. Kwa sababu wewe ndio unapanga your circumstances. Wewe ndivyo unapanga mambo yako yaweje kutokana na vile unavyoona, kutokana na vile unavyosema. Kwa hiyo kama ni ushauri wangu, chunga sana juu ya fikra na maneno unayoongea kuhusu wewe mwenyewe, kwa sababu mara nyingi unatengeneza hizo hali kuwa kweli. Lakini endapo unaamini kuwa jambo fulani linawezekana, basi akili yako italifanyia kazi na kutafuta njia ya kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikishwa. Kuamini kuwa unaweza kufanya jambo kuna kufungulia milango mingi zaidi ya kibunifu katika shughuli mbalimbali za maisha yako. Akili yako itafungua njia za mafanikio kama utaitumia vyema. Na pia, kama unataka kuona njia ya kukutoa hapo ulipo, ondoa ukuta wa kuona kuwa haiwezekani. Anza leo, ndipo mafanikio yako yatakapoonekana. Mafanikio makubwa yanakwenda kwa mtu anayefikiri kuwa maisha ya kiwango fulani kwa ajili yake na wengine. Ni vizuri pia kuboresha biashara zako ama shughuli zako unazozifanya kwa ajili ya kujipatia riziki, ili wengine pia waweze kufurahia huduma zako na kukutafuta. Pia unaweza kujijengea tabia ya kuwa na mazoea ya kufikiri mbinu mbalimbali za maendeleo kwa dakika 10 kila siku kabla ya kuanza kazi yoyote ile. Zoezi hilo ni rahisi sana na kama ukizingatia utaona matokeo yake ni mazuri sana. Kwa hiyo ni vyema ukazingatia, ukaanza na utaratibu huu. Kwa hiyo unaweza kuunganisha mambo kadhaa ya kufanya asubuhi, ikiwemo kukaa kama kwa dakika 10 ambao wenzetu huko wanaita meditation, ukaamua kusoma asubuhi, ukaamua kufanya ibada asubuhi, Ufanya mazoezi asubuhi, na ndio maana saa moja au masaa mawili ya kwanza asubuhi ni vyema sana ya ukainvest kwenye afya yako. Yaani hayo masaa mawili yakawa ni ya kwako wewe mwenyewe. Huu ni muda kabla hujaenda kuwasha simu yako. Penda kujiuliza maswali kwamba unatakiwa kufanya nini ili uzalishe zaidi, au unatakiwa ufanye nini pia ili uwe na maisha bora zaidi kutoka hapo ulipo sasa hivi au kutoka kwenye maisha ambayo unaishi leo. Sasa majibu ya maswali haya ndiyo yatakayokufanya uongeze bidii zaidi, na kwamba ili uweze kuzalisha kitu chochote kile unatakiwa uwe na malighafi. Katika kufikia uamuzi makini, malighafi ni mawazo na mapendekezo ya watu wengine. Sasa kuwa makini, usipende sana kuhitimisha jambo lako kwa mawazo ya watu wengine, kwani mawazo ya wengine yanakusaidia kuchekecha mawazo yako mwenyewe kwa kuwa akili yako ina ubunifu tayari. Ili ufanikiwe katika kampuni yako ama kiwanda chako, inakupasa ufanye utafiti kujua ubora wa bidhaa zako kwa wengine. Uliza maswali kuhusu ubora wa bidhaa zako, ukubwa wake, bei yake, au muonekano wake kwa jamii uko vipi, wanapokeaje bidhaa zako, ili uweze kufanya maboresho pale inapotakiwa. Kwa hiyo mara zote hakikisha ni mtu mwenye kutafakari zaidi kuhusu maisha yako, kwani katika kutafakari tutapata majibu sahihi na tutajua ni nini hasa tunachotakiwa kufanya juu ya maisha yetu. Basi nakutakia wakati mwema, nakutakia usiku mwema. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path. Tunasema H1 teach one. So go teach somebody about this. Kamfundishe mtu mwingine kuhusiana na knowledge uliyoipata leo hapa. Bye bye.